Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewashukuru viongozi wa chama chake wakiwemo wabunge na wananchi ambao walijitokeza kumpigania ili kuhakikisha kiongozi huyo anatoka nje kwa dhamana. Mbowe ametoa shukrani hizo baada ya kukaa rumande kwa zaidi ya siku 100 baada ya kudaiwa kukiuka masharti ya dhamana yeye pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko katika kesi inayokabili maarufu kama kesi ya Aquilina. Mbowe amesema kuwa natambua na kuheshimu mno ushiriki wenu kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na sala, ushauri, huduma ya chakula, michango ya fedha na zaidi walioweza kutenga muda wao kuja kututembelea na kutufariji gerezani. Nitoe shukrani vile vile kwa wale wote waliotoa sapoti kwa familia zetu na hata kututunzia na kujenga kwa njia mbalimbali majimbo yetu ya uchaguzi ikiwemo kazi ya Chadema ni msingi, ameongeza Mbowe. Kwa wale walioshindwa vyote hivyo watambue kwa dhati na wapenda na kuwaombea yote yaliyo mema, na kama wapo waliokwazika kwa njia moja au nyingine, pia nichukue fursa hii kuwaomba msamaha. Mbowe amemaliza katika taarifa hiyo.